Tosha. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Mkenda. Karibu tafadhali kwa ajili ya hilo.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye kampasi mpya ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya katika mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Rais, leo vile vile tumeungana na watu wa World Bank. Naomba tu nitoe udhuru kwa Nathan Bekele. Amerudi jana usiku kutoka Washington. Ameomba radhi sana, hajaweza kuja hapa. Alitamani sana aweze kufika. Alijaribu kubadilisha tiketi ya ndege akashindwa. Lakini amemtuma Dr. Anisa, amekuja hapa kwa niaba yake. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kampasi hii ni moja ya kampasi ambazo zinajengwa nchi nzima kwa maelekezo yako. Baada ya kupata mradi wa Higher Education for Economic Transformation, uliagiza mikoa yote ambayo haina kampasi za vyuo vikuu ipate kampasi za vyuo vikuu, kutoa fursa kwa kila mkoa. Kwa maagizo yako hayo Mheshimiwa Rais, nataka tu nikusomee mikoa ambayo imefaidika na maamuzi yako hayo kabla Vice Chancellor hajaelezea kampasi ya hapa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mheshimiwa Rais kinajenga kampasi mkoa wa Lindi, mkoa wa Kagera na kinaendeleza ile kampasi ya Buyu Zanzibar ambayo ilikuwa ni Institute of Marine Science. Chuo Kikuu cha Ardhi kinajenga kampasi Mwanza Mheshimiwa Rais. Chuo kikuu hiki kinajenga hapa kampasi ambayo unaiona leo, tunashukuru na kuja kuweka jiwe la msingi. Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Butiama chenyewe kinamalizia kampasi yake ya Butiama, lakini kinajenga kampasi pale Tabora vile vile Mheshimiwa Rais. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kinajenga kampasi Shinyanga. Chuo Kikuu cha Dodoma hatimaye ulituidhinishia wajenge kampasi mkoa wa Njombe. Vile vile SUZA wenyewe wanajenga pale pale Zanzibar kwenye kuendeleza miundombinu pale. Chuo cha Accountants, Tanzania Institute of Accountants kinajenga Singida na vile vile Mwanza. Mwanza wamepata kampasi mbili na ukubwa wake ni mkubwa sana mheshimiwa kwa watu. MUHAS Muhimbili wanajenga kampasi Kigoma kuendana na hospitali ya mkoa ya Kigoma. Na Chuo Kikuu Mzumbe kinajenga kampasi Tanga. Chuo Kikuu cha Sokoine kinaendeleza ile kampasi ya Pinda iliyoko Sikia maelekezo yako kule Mheshimiwa Rais, ukiwa kule tutayatekeleza. Institute of Financial Management kinajenga campus Simiyu. Arusha Institute of Accountants kinajenga campus Manyara na vile vile Ruvuma. Dar es Salaam Institute of Technology haikupata fedha za HEET, lakini kwa kuendeleza maelekezo yako pale Songea, pale mkoa wa Songwe tutafanya upanuzi wa kampasi yao ili Songwe na yenyewe ipate kampasi kuelezea. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulituidhinishia vyuo vikuu vya ualimu pale Mtwara. Moja kinaitwa Mtwara kawaida, kingine Mtwara ufundi, vimepakana. Tuvikabidhi kwa chuo kimoja ili vi constitute campus ya chuo kikuu. Tumewakabidhi MUST, taratibu zinaendelea Mheshimiwa Rais kwa ajili hiyo. Baada ya maelekezo yako haya yote, mkoa ambao utakuwa hauna campus ya chuo kikuu utakuwa ni mkoa wa Pwani. Nadhani baadaye tutakuja kuongea na wewe kukuelekeza, lakini Pwani iko karibu sana na Dar es Salaam, kuna vyuo vikuu vingi. Baadaye tutakuja kuomba maelekezo kutoka kwako. Kwa ujenzi kote huku unaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unauona hapa. Hii ni sehemu moja tu ya ujenzi unaendelea nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais, unajua tulivyopata uhuru nchi yetu ilikuwa haina chuo kikuu. Tukaanza na chuo kikuu cha Dar es Salaam kama campus, kama college ya University of London. Leo chini ya uongozi wako upanuzi wa elimu ya juu ni mkubwa kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya nchi yetu Mheshimiwa Rais. Ujenzi huu utakapokamilika tutakuwa na jengo ili atalieleza Vice Chancellor, lakini tutakuwa na mahitaji mengine Mheshimiwa Rais, na ndio maana nimefurahi Benki ya Dunia iko hapa. Tumeanza mazungumzo ya awali wao na Wizara ya Fedha, na baadaye tutakuja kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu hapa ni mbali sana na Sumbawanga. Ni vigumu sana kuweka wanafunzi bila kuweka mabweni. Tutahitaji kuweka mabweni hapa kwa ajili ya wanafunzi, lakini tunahitaji vifaa na kuendelea kuandaa wahadhiri. Mazungumzo ya awali na Benki ya Dunia wamesema utekelezaji mzuri wa miradi mingine ile ya SEQUIP na BOOST Pamoja na huu unaweza ukafungua fursa endapo utatoa idhini tukaongeza additional financing kwa ajili ya kazi hizi, Mheshimiwa Rais. Na sisi tunajipanga tumalize haraka ili tusije tukakuangusha. Sasa kikubwa ambacho ningependa nikueleze Mheshimiwa Rais, wewe umeongoza mageuzi ya elimu makubwa hapa nchini. Yanaenda taratibu, lakini yatakuwa ni makubwa katika historia yetu. Sisi tumeendeleza mpaka vyuo vikuu. Tumekubaliana na Vice Chancellor tufikirie kwamba hizi kampasi kubwa kama Sokoine Morogoro, University of Dar es Salaam Dar es Salaam, waendelee kutoa degrees ambazo ni academic. Wanaweza kutoa degree ya mathematics, wanaweza kutoa chemistry, wanaweza kutoa civil engineering na kadhalika. Hizi kampasi zote zinazojengwa zitoe mafunzo ambayo kwa kawaida ni ya amali, ni degree za amali. Kwa mfano hapa Rukwa, Mheshimiwa Rais, kama baadaye tutakuletea taarifa na kupata kibali, mwelekeo ni kujenga kutoa degree za teknolojia ya kilimo kwa sababu ya hapa. Kwa hiyo mtu atakayesoma chemistry, ana degree ya chemistry, professor chemistry, anaweza kaja akafundisha kipande cha chemistry tu kinachoendana na wanachokifanya hapa. Kwa hiyo itakuwa ni degree yenye mchanganyiko wa mambo kadhaa kadhaa kwa ajili ya kuendeleza yale ambayo umetueleza Mheshimiwa Rais. Baada ya maelezo hayo, naomba kwa heshima uturuhusu Vice Chancellor atoe maelezo ya kampasi hapa. Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu sana Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Karibu sana Mheshimiwa Rais chuoni kwetu hapa katika kampasi ya Rukwa. Amesema Mheshimiwa Waziri ni kampasi mpya, na kwa ruhusa yako basi nitoe maelezo mafupi ya mradi unaoendelea hapa wa ujenzi wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia katika kampasi ya Rukwa. Mheshimiwa Rais, amesema Mheshimiwa Waziri kwamba hii ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi maarufu HEET, ambayo ni wazo lako Mheshimiwa Rais ambao tunalitekeleza kushirikiana na wizara. Mheshimiwa Rais, mradi huu katika kampasi ya Rukwa unahusisha majengo makubwa mawili, jengo la taaluma au academic block, pia kuna jengo la karakana ambalo liko upande wa pili wa barabara, lakini pia kuna barabara ya kilomita 1 kuunganisha hii miundombinu. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulianza mwezi wa 8 2023, lakini pia unatarajia kukamilika mwezi wa 12 mwaka 2024, yani mwaka huu mwezi wa 12 mwishoni. Mradi huu kimsingi kwa sasa hivi kwa wastani umefikia 50% ya utekelezaji na tunaamini kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu utakuwa umekamilika. Gharama ya mradi huu Mheshimiwa Rais ni shilingi bilioni 15.6, ambapo bilioni 14.7 ni kwa mkandarasi TIL Construction Company Limited, lakini pia milioni 957.5 ni za mshauri elekezi ambaye ni YNP Architects Tanzania Limited. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi tumeshalipa bilioni 5.9 hivi ambazo kama asilimia 36.3 ya mradi ya hela zote, na kazi iliyofanyika kama nimesema hapo awali ni karibu asilimia 50. Kwa Mheshimiwa Rais, katika hizo tulizolipa bilioni 5.5 ni kwa ajili ya mkandarasi na milioni 198 kama nukta tatu ni mshauri elekezi. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, jengo la kwanza kubwa katika mradi huu ni jengo la taaluma kama linavyoonekana mahali hapa. Ni jengo zuri la kisasa ambalo litakuwa na uwezo wa kutumiwa na wanafunzi 1950 kwa mara moja likikamilika. Gharama ya jengo hili kwa ujumla ni shilingi bilioni 9.8 na linachukua kama square mita 6875 kwa ujumla wake. Na jengo hili kimsingi, huu ni muonekano wa juu wa jengo, huu ni muonekano wa mbele ambapo ndio tupo sasa hivi. Hapa tuko kama maeneo haya hapa. Huu ni muonekano wa kushoto na huu ni muonekano wa upande wa kulia. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina sakafu tatu au floors tatu. Kwenye ground floor au floor ya sakafu ya chini kuna miundombinu mikubwa minne. Kwanza kuna maabara za kitaaluma za sayansi, teknolojia pamoja na uhandisi, sababu taasisi hii ni ya sayansi na teknolojia zaidi. Kwa kuna maabara 7, lakini pia kuna ukumbi mkubwa wa mikutano wa watu kama 450 plus. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna ukumbi au eneo La kuchukulia mafunzo kwa kudigitize. Lengo ni kutoa mafunzo pia kwa kutumia masafa. Kwa tuna studio ambayo itakuwa mahali hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, pia kuna vyumba viwili vya lactation rooms kwa ajili ya kutoa fursa kwa kina mama ambao watakuwa na watoto wanaofanya kazi chuo chetu, basi wasipate shida kwenda kunyonyesha watoto nyumbani, wapate huduma hapa kwa Mheshimiwa Rais. Lengo ni kufanya miundombinu hii iweze kutumiwa na kila mtu, hata na watu ambao wana mahitaji maalum pia wanaweza kuaccess jengo hili. Mheshimiwa Rais, katika ramani ya sakafu ya kwanza au first floor, sana sana Mheshimiwa Rais, kuna madarasa kadhaa, lakini zaidi ni ofisi za walimu na viongozi wa hii taasisi, lakini pia kuna maabara kubwa ya kompyuta na miundombinu kama hiyo. Zaidi sana Mheshimiwa Rais, kwenye floor ya mwisho au sakafu ya pili kuna madarasa sita, yako madarasa manne yanaweza kuchukua wanafunzi 120 kila moja, na madarasa mengine mawili makubwa yanachukua wanafunzi 220 kila moja. Kwa miundombinu hii yote ikikamilika, Mheshimiwa Rais, itakuwa na uwezo wa kutumia wanafunzi 1950 kwa mara moja. Lakini Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, sehemu ya pili ya mradi huu ni karakana. Kama ni taasisi ya elimu, sayansi na teknolojia, hatutaki wanafunzi wasome nadharia peke yake, lakini pia wapate nafasi ya kufanya kwa vitendo, wawe na skills za vitendo zaidi. Kwa hiyo kuna karakana, Mheshimiwa Rais. Jengo hili lina majengo matatu makubwa ambayo ndani mwake kuna karakana saba. Kuna karakana za uhandisi wa ujenzi, karakana za uhandisi wa mitambo na karakana za uhandisi wa umeme. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa ujumla hili jengo litakuwa na uwezo kutumia wanafunzi 550 kwa mpigo. Gharama yake ni bilioni 3.3 hivi ikikamilika, lakini inachukua ukubwa wa square mita kama 2550. Kwa Mheshimiwa Rais, ukiangalia hii kwa ujumla wake, huu mradi kwa ujumla wake umetekeleza azma yako kama alivyosema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, wa kuleta mapinduzi kwenye elimu Tanzania, hasa elimu ya juu, kwamba isiwe tu kutoa nadharia lakini pia kwenda kwenye vitendo zaidi. Kwa Mheshimiwa Rais, kwenye jengo hili la taaluma mwanafunzi anasoma nadharia, lakini anashuka chini anahakiki zile nadharia kwenye maabara za sayansi na teknolojia na uhandisi. Akitoka hapo akiwa na uhakika wa ile nadharia kwenye experiment level, anakwenda sasa kwenye karakana kufanya kwa vitendo. Kwa Mheshimiwa Rais, tumejitahidi sana kwa maelekezo ya wizara ambayo inasimamia sera ya elimu ambayo imeshafanya mapitio mwaka jana, tunatekeleza ndoto yako ya kuleta mapinduzi kwenye elimu ya juu hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, ikikamilika mradi huu wote utakuwa unaweza kuchukua wanafunzi takriban 2500. Ni ongezeko kubwa, lakini pia itaboresha sana utoaji wa elimu bora zaidi. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri pale, ili basi miundombinu iweze kutumika itakapokamilika, tunahitaji sana mama utufikirie katika habari ya mabweni. Eneo hili kama ukiangalia sehemu inayozunguka hakuna miundombinu mbadala ya wanafunzi kutumia kama mabweni. Kwa hiyo tukipata fedha za kujenga mabweni tutashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia wanataaluma, ni taasisi changa, ni campus changa, tamani sana kuleta mapinduzi makubwa ya kilimo katika mkoa huu wa Rukwa, mmoja ya mikoa ambayo inalisha nchi ya Tanzania. Ila pia kwa ndoto yako Mheshimiwa Rais, kama unavyosema kila siku, nchi ya Tanzania ina uwezo wa kulisha Afrika, na mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaweza kusaidia kufikisha ndoto yako ya kufanya Tanzania iwe ni sehemu ya kulisha nchi ya bara la Afrika lote. Basi Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nisongee maneno mengi sana. Shukuru sana kwa kuja, kwa kweli ni faraja, ni upendeleo, ni neema, ni baraka na kadhalika. Lakini pia nikushukuru sana kumpa heshima mama yetu, kutupa heshima mama yetu Zakia Hamdani Meghji kutuongoza, anatupa maelekezo, anatufinya kidogo tukikosea. Basi tunasonga mbele kama unavyoona maendeleo yanaonekana katika sehemu hii. Basi kwa hayo machache Mheshimiwa Rais, nasema asante sana na karibu tena Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kampasi ya Rukwa. Asante sana.
Sasa jamani, makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri. Naomba sasa umuongoze Rais kwenda kutuwekea jiwe la msingi. Jamani, naomba tuendelee kushangilia, tushangilie anapokuja Mama Samia oye! Mama Samia oye! Naomba sasa viongozi wako pale. Mheshimiwa Rais, naomba nihesabu mpaka tatu ili muweze kuweka jiwe la msingi. Moja, 2, 3. Makofi mengi sana, makofi mengi jamani, makofi mengi sana ya kutosha. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa faida ya Watanzania ambao wako hapa wanaoshuhudia, naomba nisome maneno haya mazuri. Anasema jiwe la msingi la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kampasi ya Rukwa limewekwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 17 Julai 2024. Naomba tupige makofi mengi sana. Mama Samia oye! Nikisema Mama Samia tuseme mitano tena. Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa Rais, unastahili kuongezewa mitano tena. Nimuombe sasa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mkaribishe Rais aweze kuwasalimia watu walioko hapa. Naam, tayari picha imepigwa. Wameitwa mawaziri. Naomba wengine tu, naomba baada ya picha ya mwisho itakuwa ni watumishi. Naomba mawaziri wengine mwamie upande huu. Naam. Hiki ni kikosi cha wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambao wanachapa kazi, mawaziri hawa na mbunge yuko pale, ndugu yangu Sangu. Asante sana. Asante. Mwisho watumishi, viongozi, mawaziri mnaweza mkarudi. Watumishi wa MUST na wizara, makamishna wale naomba tuje. Tuje kwa makundi, tukate kundi la kwanza alafu litoshe kundi hilo, lingine itafuata. Asante. Ni heshima kubwa kupata picha Mheshimiwa Rais. Asante. Naomba turudi tuje kundi lingine. Tuhamie wengine upande huu. Tuhamie upande huu taratibu. Taratibu, sogeni upande huu. Sogeni upande huu. Huko mmezidi sana. Sogeni tena upande huu. Hili ni kundi la mwisho. Asante. Naomba sasa tutulie. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa mara baada ya kuisha tukio la picha, utamwomba Mheshimiwa Rais ili azungumze na watu hapa kwa hapa hapa. Karibu Mheshimiwa Waziri. Anawasalimia tu.
Mheshimiwa Rais, mbele yako hapa ni watumishi na wadau wa chuo kikuu walikuja hapa kukuona. Tunakuomba kwa heshima sana wasalimie kabla ya kuendelea na shughuli nyingine. Karibu Mheshimiwa Rais.
Rukwa hoye! Waheshimiwa, tuko kwenye ziara ndani ya mkoa na tunapita kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali. Furaha yangu kwamba nimefika hapa kwenye campus ya chuo cha Mbeya cha teknolojia, na huu ni utanuzi wa chuo kile katika mkoa huu wa Rukwa, jambo ambalo miaka kadhaa nyuma hatukuweza kufikiria kwamba leo Rukwa itakuwa na chuo, kampasi ya chuo kikubwa namna hii. Ni maendeleo makubwa, hongereni wana Rukwa, lakini tuhongere wa Tanzania pia, kwa sababu watakaosoma hapa sio wana Rukwa peke yao. Na mmesikia maelezo ya waziri na Vice Chancellor kwamba chuo hiki kitajielekeza zaidi na mambo yanayofanywa na mkoa huu katika kukuza uchumi wa mkoa huu. Sasa nimemsikia vizuri Vice Chancellor na waziri wamenieleza, Lakini nami nikawa napiga akili niliyoyaona ndani ya mkoa huu. Kilimo sawa sawa, tutakwenda sambamba. Sisi tunatengeneza miundombinu, nyinyi mnatea na mambo ya research. Kwa hiyo tutakwenda sambamba. Lakini ndani ya mkoa huu wakati nazunguka ni ukiangalia miji ya Ulaya kule nje nje ya London, Manchester kwenda mbele, majengo mengi yanatumia matofali mekundu kama tunavyofanya sisi. Ila sisi hatujengi, tunabambika tu matofali. Wenzetu wale wanajenga kitaalamu. Kwa hiyo nikuombe Vice Chancellor na waziri, ile department ya engineering wafundishwe vijana wa mkoa huu kutumia rasilimali iliyopo ya udongo, waongeze vionjo vidogo kama saruji inawezekana na vingine, wajenge nyumba zinazofanana na wenzetu kule, zipangiliwe kama zilivyopangwa kwa wenzetu kule. Tutakuwa na miji na mitaa mizuri sana. Rasilimali ipo, ukienda kule wenzetu wamejenga vizuri. Mfano mwingine ni hapa Tanzania kule Mbinga, ukienda kuna nyumba zimejengwa na matofali haya haya, lakini ni nyumba nzuri sana na zimekaa miaka mingi sana. Wengine wakijenga wanapenda kuweka kajenga mwaka gani, na unaitizama nyumba bado ni nzuri. Kwa hiyo niombe sana, moja katika rasilimali ya mkoa huu ni hiyo. Tuutengeneze mkoa kwa kutumia rasilimali zetu, tuongeze ujuzi kidogo, tuwafundishe vijana wetu wapate kazi ya kufanya. Na nadhani tukianza, wananchi wakiona mitaa mingine imepangika vizuri, hata wale waliojenga sasa watatamani na wenyewe waende kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuongeza hilo, lakini nikupongezeni sana na niseme mradi huu umetuletea mapinduzi makubwa sana kwenye elimu ya juu. Kama tulivyoona, tulifanya mageuzi ya elimu kwenda sasa kwenye elimu ujuzi. Na tunaposema kwenda kwenye elimu ujuzi, tafsiri yake ni hii. Lazima tutafsiri lile neno kwenda kwenye elimu ujuzi kwa vitendo, kwa kujenga vyuo vya aina hii pamoja na vyuo vya ufundi stadi, ili vijana wetu wawe na amali za mikono zitakazoweza kutumika kupata maisha yao, na sio kupita tu wakizubaa, hawana amali, hawana ujuzi, lakini tuwajengee ujuzi, waajirike na wajiajiri. Baada ya kusema hayo, niseme Rukwa hongereni sana. Asante sana Vice Chancellor, asante sana Mheshimiwa Waziri, lakini nimshukuru pia mwenyekiti wa bodi. Vice Chancellor amesema wakikosea na wafinya, na ndiyo kazi ya mama hiyo. Endelea tukufinya, fanya mageuzi, tusaidiane, twende pamoja. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru sana.
Jamani, makofi mengi sana wakati Mheshimiwa Rais ameweza kutusalimia na sasa anatoka na viongozi. Mwenyekiti wa bodi yuko pale, Profesa Mvuma yuko pale na viongozi wengine. Mambo yamekaa vizuri, tuendelee kupiga makofi. Tuendelee. Tuende muziki.